Yes bwana, mimi naitwa Kasamalu. Karibu katika pod hashtag, tuko na Abi Kubanga. Mzee, unyama, uko poa?
Yeah, man, yeah, man. Alhamdulillah, niambie mzee. Niko poa kabisa, lete habari.
Fine. By the way, mi mara ya kwanza na kuona kwenye mtandao ulikuwa unajisnap na ulikuwa unajaribu kuzungumza zile fact ambazo zinamhusu msanii Harmonize, kumrekebisha Diamond, lakini kimasara masiara nao umekuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuanze kuhusu idea yako ya wewe kuanza kodi short video na zile kuzipost katika mitandao ya kijamii.
Idea yangu mara ya kwanza kabisa ilitokea kipindi Harmonize anamtoa Anjella.
Okay.
Unajua before hapo nilikuwa na support, lakini watu walikuwa wanijui, nilikuwa na support tu ile chini chini. Sasa Harmonize alivyomtoa Anjella, Rayvanny akadiss. Kuna wimbo mmoja wa Anjella ulitoka, Rayvanny akasema sijui amemnunulia views, sijui nini, sijui nini, umeshanielewa bana.
Okay. Yeah. Yeah.
Mimi kwa sababu nilikuwa napenda sana Konde Gang, nafuatilia hivyo, nikachukua simu nikajisnap kama kawaida.
Yeah.
Ya, nikawa namuongelea Rayvanny kwamba bana usimponde mwenzako ambaye amejaribu, amethubutu kujaribu kumtoa msanii na vitu kama hivyo, wakati wewe mpaka sasa hivi haujamtoa msanii yoyote, haujamfanya mtu yoyote kuwa star, umeshanielewa. Na wewe mwenyewe mimi sidhani kama ni star kwa sababu hatujai kukuona umevua shati.
Ndio.
Tunaamini mastaa wengi ni lazima wavue mashati. Tunaona kina Harmonize tokea huko, kina Tupac, sijui kina nani. Yaani kila star mkubwa ambaye unamjua ukifuatilia hata kwenye page yake lazima utakutana na picha ambayo amevua shati. Kwa hiyo nikawa nimemdisi Rayvanny kwenye engo hiyo. Nilipopandisha ile clip nashangaa clip imetembea mtandaoni.
Okay.
Ya, baada ya kutembea ile clip mtandaoni nikaanza kupigiwa pigiwa simu na washikaji tofauti tofauti. Unajua mimi na washikaji wengine ni maproducer, wengine ni madirector, wengine ni wasanii, umeshanielewa.
Ndio.
Oya Kubanga, mbona kama umeua sana? Mbona kama umeongea fact sana mzee? Komaa, hebu kuwa unapiga piga hizo clip tuangalie utafikia wapi. Umeshanielewa?
Ndio.
Ya, ndio muendelezo ukawa unaendelea hapo kupiga piga clip nini, ndio kwa ufunguzi wa hapo ya.
Okay.
Ya, kutokea hapo nikaanza kuongeza clip.
Okay, turudi nyuma. Kwani hii mentality ya superstar lazima uvue shati, wewe umeitoa wapi Abi?
Ya. Ya. Kwa mastaa wenyewe.
Wapi, wa nje au Tanzania?
Wote wote nje na Tanzania.
Okay.
Wewe niulize star gani wa Tanzania ambao unaamini huyu ni star hajawahi kuvua shati?
Jay Melody.
Bado hajafika. Akifika tu atavua shati.
Marioo. Marioo hajavua shati.
Marioo akashavua shati mzee.
Wapi?
Zipo clip ambazo amevua shati nafikiri.
Amna, Marioo hajawahi kuvua shati.
Yeah.
Okay, tuzungumze kwamba wewe ni team Harmonize.
Kabisa.
Uliamua kumdisi Rayvanny kwa sababu tu Rayvanny alikuwa amemwattack Harmonize kwenye kumpush Anjella kwamba Anjella amenunua viewers.
Yeah.
Ulivyoanza kurekodi ile clip, kuna watu wako karibu ambao wameona, kuna watu wako karibu ambao pengine unaheshimiana nao.
Yeah. Yeah.
Wao waliichukuliaje ile clip ya mara kwanza?
Clip ya mara kwanza haikuwa na comment nyingi kwa sababu kuna watu walikuwa wanahitaji labda wanishauri labda wafanye nini, lakini nilikuwa hawajui watanipata vipi. Kwa watu wangu wa karibu, mimi watu wangu wa karibu sio watu wa media sana.
Okay.
Yeah, yani kuanzia familia yangu labda ni washikaji tu baadhi baadhi ndio ambao watu wa media ambao ndio wao walinishauri kwamba bana endelea kaa humo.
Kilichokifanya ni bomba.
Ulichokifanya unaonekana wewe una fact sana kwenye masuala ya muziki, umeshanielewa. Lakini kama familia yangu labda hivi watu ambao wamenizunguka wengine naona sio watu wa entertainment sana kusema wafuatilie hivyo vitu ya.
Okay, sawa. Mitandao imekuwa fursa kwa vijana, lakini pia mitandao imekuwa ni sehemu ambayo inatushusha sana wakati mwingine vijana.
Ya, ni kweli.
Ile clip ya Harmonize imekupa fursa au ilikuangusha?
Mimi nipa fursa bana, nisiwe muongo.
Fursa gani?
Fursa niliyoipata, mimi nafanya kazi za car accessories.
Yeah, okay.
Ya, nauza vitu vya magari, rim, tires, ya, kufunga sound hizi, tinted nini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufanya ile clip na mwendelezo wa clip zingine umenifanya kidogo kuwa famous. Yaani hata wateja wakiwa wanakuja pale ofisini, mtu wa kwanza kumsanukia ni mimi. Wewe si shabiki wa Harmonize wewe, Abi Kubanga.
Sasa Kubanga wewe.
Umeona? Kwa hiyo sometimes inakuwa ni rahisi hata kupata deal. Ya, mtu anaona sasa huyu huyu ambaye tunamfahamu ndio tunaanza naye. Bana mwanangu mimi nahitaji kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Au nishauri kwenye gari yangu niweke nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuwa namshauri kwamba bana, kutokana na muonekano wa gari yako au rangi ya gari yako, ukiweka hiki, ukiweka hiki, ukiweka hiki, gari itakuwa mzuka sana. Ya.
Okay, sawa. Tushajua namna ambavyo ulikuwa umeanza kupitia smartphone, kujirekodi, kupostiwa na kina Nani Kerima Story by the way alikuwa na kuposti wakati huo.
Ya. Ya. Yeah.
Sasa hivi sasa kuhusu maisha yanavyoenda sasa hivi. Uchawa umekuwa ni fursa kwa watu wengi sana.
Yeah.
So we ni chawa ama sio chawa?
Mi sio chawa.
We ni nani? Kwa sababu unamzungumzia Harmonize.
Mimi ni shabiki. Mimi ni shabiki.
Utofauti wa chawa na shabiki ni nini?
Utofauti wa chawa na shabiki. Chawa mara nyingi huwa anataka amgande bosi mara kwa mara. Yaani awe karibu na bosi. Umeshanielewa? Lakini pia chawa hawezi kumkosoa bosi. Kila atachofanya bosi yeye degree. Kila atachofanya bosi yeye ni degree.
Okay.
Umeshanielewa? Yeah, lakini ukiwa shabiki ina maana kuna opportunity ya kumkosoa boss kama shabiki.
Okay.
Hata mashabiki ukiangalia timu za mpira Yanga, Simba, unakuta wanazikosoa timu zao, wanawakosoa makocha, wachezaji, umeshaelewa?
Yeah. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi nipo kwenye engo kama shabiki, na ndio maana kuna muda unaona hata Harmonize anapokuwa na anafanya mistake, huwa anaongea pia kwamba bana Harmonize hiki kitu umekifanya, lakini kwa si mashabiki zako akija tupendeza. Yeah, na nakutana na comment nyingi pale, unakuta kuna mashabiki wenzangu pia hawajapendezewa na hicho kitu, kwa wanashuka pale chini.
Oh, anaanguka kwenye comment.
Yeah.
Huwa mnalipwa na Harmonize?
Hapana.
Hamjawahi kupewa assurance yote ya mkwanja kutoka kwa Harmonize?
Inatokea pale unapokuwa umekutana naye. Kwa hiyo anaona tu, si unajua tayari mtu mwenye hela zake bana, akishakuona kwamba da jamaa ananipambania sana IG. Alafu nimekutana naye hapa au kama ngoja nimsaidie hata hela ya bando na nini na vitu kama hivyo, umeshanielewa?
Ndio.
Yeah, kwa hizo sometimes tunakutana nazo, mtu anakuvuta kidogo bana, shika hela ya bando hii. Mambo yaendelee.
Anakucash fulani.
Yeah.
Hela kubwa ambayo Harmonize ameshakukesh ni shilingi ngapi?
2 milioni.
Ya kwako peke yako.
Yeah.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ni mwaka jana nafikiri, mwaka jana kwenye mwezi kama wa 11 hivi. Yeah.
Ilikuwa kwenye tuzo ile.
Yeah, sasa kabla ya tuzo.
Kabla hajaenda Marekani.
Kabla hajaenda Marekani.
Ulikutana naye akakupa milioni 2.
Akanipa milioni 2, yeah. Nilikuwa na shida zangu tu of course, nikamuelezea kwamba bana Big, mimi bana nina shida 1 2 3 na nini. Si unajua tena maisha yetu ya kibongo haya. Akaniambia basi poa. Kabla sijaondoka kwenda Marekani nafikiri tutaonana. Yeah, na ni kweli kabla hajaondoka kwenda Marekani akaniita gym, kipindiko gym anafanyia White Sand pale. Unajua ya. Kwa hiyo akaniambia bana njoo hapa bana White Sand. Nikaenda pale White Sand nikamkuta kipindi kile yupo na Kajala bado hawajaachana. Umeshanielewa. Ya, akaniambia nisubiri hapo kwenye parking kwa sababu niko juu hapa namalizia nashuka chini.
Ndio.
Gari simeiona hapo, nikamwambia ya gari nimeiona. Akaniambia basi nisubiri hapo. Kweli kama dakika 10 hivi naona jamaa kweli ameshuka. Ndio hivyo akaingia kwenye gari. Bahati nzuri hela zilikuwa kwenye mkoba wa shemeji yetu. Akavuta mkoba akanikeshia.
Okay. Mambo yakawa burudani kabisa.
Yeah. Mambo yakawa buru buru kabisa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Una mahusiano?
Yeah, ninayo.
Okay, sawa. Bibi yako akikuangalia katika mitandao ya kijamii anaona unamzungumzia Harmonize.
Nakutana na hizo challenge, ananiambiaga sometimes kwamba hivi wewe inakuwaje unapotembea huko watu nini wanakuchukuliaje? Unajua sometimes unaona kama yule jamaa upande wa pili ana nguvu sana. Yeah, na sometimes kweli nakutana na mauzauza. Kuna siku moja nilikuwa niko baa moja Tabata kule inaitwa The Great. Yeah, kwa nimeenda pale The Great na nilikuwa na yeye mwenyewe shemeji yako ya. Tumetulia tulia pale The Great, tulikuwa tuna check game pale, nakumbuka ilikuwa mechi ya Man City na Chelsea finali kama sikosei, muda kidogo. Sasa kama nimetoka nimeingia chooni hivi. Baada ya kuingia chooni, si unajua vyoo vya wanaume kunakuwa kuna sink hapa, sink, sink, yani, mnaweza mkajisaidia watu 4 5 kwa mara moja.
Yeah. Yes. Yeah.
Ya, kipindi mimi nipo kwenye pale najisaidia na kuna mtu mwingine anajisaidia. Kwa jamaa akawa ananiambia, wewe si ndo Abi Kubanga wewe? Hivi kwa nini unamzingua sana Diamond wewe? Kina Rayvanny kwa nini unawazingua sana? Umeshanielewa bana? Mimi sijamjibu. Nikajifanya niko zangu busy. Akaja akanishika kabisa. Pap. Wewe sinaongea na wewe, jamaa yuko tungi. Nikamwambia babu vipi? Akaniambia, wewe kwa nini unamzingua sana Diamond, unamzingua sana Rayvanny? Nikamwambia sasa mimi namzingua kwenye engo gani? Sasa mimi ni shabiki, wanataka watu wote tuwe upande mmoja. Jamaa kanizingua sana mzee. Ananiambia wewe kwa nini unawazingua wao jamaa? Vipi wewe? Ina maana unataka kuniambia kwamba Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond? Nikamwambia hata kama Diamond angekuwa mkubwa kama Jabali, lakini lazima awe na compete. Hakuna mtu ambaye atakuwa, yani hakuna kitu kimoja. Kuna mchana na usiku, kuna mweupe na mweusi, kuna mrefu na mfupi. Kwa hiyo Diamond hata aweje, jua lazima atakuwa na mpinzani wake, na mpinzani wake ni Harmonize, na Harmonize ana mashabiki, na mashabiki zake ndo sisi. Kwa hiyo anategemea watu wote tumsifie Diamond. Jamaa akaniangalia, akaona haya bana, lakini unajua nakumind sana wewe mwanangu wewe. Nikamwambia Sawa, watu wanaonimind wako wengi tu mzee.
So wewe peke yako.
Sio wewe peke yako. Ndio changamoto kama hizo ambazo tunakutana nazo.
Okay. Niambie kuhusu kitu kimoja. Ishia kutokea mahala mwanamke wako amekasirika, ni hataki kabisa kuendelea na haya mahusiano kwa sababu tunamdhalilisha katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho anachokifanya. Naamini kwamba ni udhalilishaji, ni kwamba hawezi kuwa proud na wewe kwa sababu mwanaume wangu mimi watu wengi wanamuona, wakati mwingine anatokana na matusi makubwa ya nguoni kwa sababu tu ya kumzungumzia Harmonize. Na unajua wanawake ni watu wa kususa susa kidogo.
Yeah. Sasa kwa upande wangu mimi kwanza, mi wife wangu sio mtu wa mitandao, umeshanielewa eh? Lakini ukiachana na hilo pia, yeye pia ni shabiki wa Harmonize. Kwa hiyo haoni kama ni kitu kibaya. Anapenda sana anavyomsupport jamaa. Yeah.
Anafurahia.
Anafurahia kiukweli.
Anaona fresh.
Fresh, pambana mzee. Kama unamsupport jamaa ambaye na mimi pia namkubali, haina noma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja na kwenye maisha yako. Unajiona kuwa na kazi ya kumzungumzia Harmonize kwa muda gani zaidi?
Nitamzungumzia Harmonize mpaka watu wote watapokiri kwamba Harmonize ndio msanii namba 1 nchi hii.
Ndio utaacha kumzungumzia Harmonize?
Yeah.
Unahisi ni rahisi hivyo?
Inawezekana.
Kwamba
Kama sasa hivi namba 1 yeye, lakini bado kuna watu wanabisha. Kwa hiyo mimi naamini itafika kipindi watu watakubali kwamba kweli huyu jamaa sasa hivi ndo ameushika muziki, ndo ameshika game la Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Ni kweli nyimbo ya Harmonize na Bob Shmurda haikuiti?
Hapana. Imehit.
Unajua na views wangapi YouTube?
I made it. Sasa unajua mimi kila siku naongea, watu wengi muziki wanashindwa kuelewa kwenye engo basi. Kuna kwenye engo zingine zinawashinda of course. Ukiangalia views huwezi kujua nyimbo ambayo imehit. Nyimbo imehit tunaijulia mtaani.
Okay.
Kwa sababu kuna nyimbo za Singeli bro, hazina views kabisa YouTube. Lakini mtaani zinaenda. Umeshanielewa? Yeah, kuna jamaa mmoja hivi bana. Siwezi kusema wa media gani, lakini kuna media kipindi inafunguliwa. Walikuwa wanataka kufanya utafiti kabla hawajaifungua hiyo media. Kujua mziki wa aina gani unaopendwa sana ili waanze nao wanapofungua media yao. Katika kufanya utafiti kuna watu wakawachukua watafiti ambao wako nje na Tanzania.
Ndio.
Wafika Bongo wakataka kuwachukulia nyumba Masaki ili wakae waanze kufanya utafiti kugundua mziki gani Bongo ambao unaenda sana. Lakini walipofika Masaki wakaambiwa bana, wale jamaa wenyewe wakasema mbona huku kumepoa sana, tupelekeni sehemu ambazo zimechangamka, changanyikeni zile uswahilini. Ikabidi jamaa wakatafutiwe mazingira Temeke kutandika huko. Wakapata maroom maeneo ya huko. Walipopata zile room wakaanza kufanya research sasa mtaani, kwenye masoko, kwenye nini, kuangalia watu wanasikiza sana muziki gani. Walipofanya research zao baada kama 2 weeks hivi, wakamfuata yule bosi wao ambao amewaleta.
Ndio.
Wakamuuliza msanii gani Tanzania star anasikilizwa sana kuliko msanii mwingine yote.
Ndio. Ndio.
Wale mabosi wakamjibu ni Diamond ndio msanii anasikilizwa sana. Jamaa akamwambia hapana, msanii anasikilizwa sana mtaani ni Msaga Sumu. Sisi kila tunakopita tunamsikia Msaga Sumu. Kwa hiyo kama mnataka kufungua media, hakikisheni mnaanza na mziki wa Msaga Sumu, ndio mziki ambao upo mtaani. Kuna media mpaka leo bro inasimamia huo mziki.
Wasingeli tu.
Yeah. Na unaijua hiyo media ila siwezi kuitaja mimi.
Okay. So walitoka wazungu kutoka nchi za watu wakaja kufanya research Tanzania.
Wakaja kufanya research Tanzania.
Ikaonekana Diamond sio msanii ambaye anasikilizwa sana.
Sio msanii ambaye anasikilizwa sana. Wakagundua mtaani mziki ambao unasikilizwa sana ni mziki wa Singeli, baada ya kupita humo vichochoroni sasa, Machanika, Mambagala, Matemeke, na ndio sehemu ambazo zinaishi watu wengi.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Wakagundua mziki ambao unasikilizwa sana mtaani ni mziki wa Singeli. Kwa hiyo tuanze na mziki. Hiyo media mpaka leo inapushi sana wasanii wa Singeli bro.
Okay.
Haiwaachi. Na hiyo media kweli imepata umaarufu faster, imekuwa kubwa faster kupitia mziki wa Singeli.
Okay.
Yeah.
Sawa, kipimo cha msanii mkubwa kwenye maisha yako kama shabiki wa muziki sasa. Unaangalia viewers wa YouTube, trending, ama ili umdefine kwamba huyu msanii ni mkali, huwa unaangalia nini wewe?
Msanii mkubwa au mkali?
Yeah. Msanii mkali unaangalia nini na msanii mkubwa unaangalia nini?
Msanii mkali naangalia ngoma zake ambazo anazitoa, najua huyu ni msanii mkali. Unaweza usihiti lakini ukawa mkali.
Ndio.
Labda tu haujajua mziki wa kuufanya ili raia wakukubali.
Ndio.
Umeshanielewa? Lakini msanii mkubwa Naangalia umekaa kwanza kwenye game kwa muda gani.
Ndio.
Yaani umeweza ku maintain Nafasi yako kwa muda gani.
status yako.
Kama umeweza ku maintain status yako kwa muda mrefu, najua wewe ni big artist.
Okay.
Kama umekaa kwenye game zaidi ya miaka 5, miaka 10, una trend, wewe ni msanii mkubwa.
Okay.
Yeah.
Bongo Flava bado ipo ama tumeiharibu? Yule mziki pure Bongo Flava.
Bongo Flava imeharibika. Yeah, yani Bongo Flava iliyobaki sasa hivi ni kwa sababu wasanii wanatokea Bongo. Yeah, lakini sasa hivi ukiangalia muziki umechange kidogo. Yani piano ndio imekuja ku take over.
Okay.
Yani msanii anaamini piano ndio muziki ambao watu wanauhitaji.
Okay.
Yeah, kwa hiyo piano ukiangalia asili yake ni South Africa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sisi tuna sample South Africa, ingawa tunachanganya kidogo na ladha zetu kidogo za kibongo, lakini sio Bongo Flava ile pure.
Okay.
Yeah, sasa hivi tumekuwa watu wa kusample mzee.
So Bongo Flava pia imekufa.
Imepotea kabisa.
Na waliochangia Bongo Flava kufa ni nini? Ma producers ama wasanii wenyewe?
Wasanii.
How?
Wasanii wana tabia moja.
Ndio.
Hit moja ina uwezo wa kutengeneza hit zaidi ya 50.
Okay.
Yaani msanii anapotoa ngoma kali, basi jua kuna wasanii watatoboa kupitia hiyo ngoma, au na wenyewe watatoa ngoma kali kupitia hiyo ngoma. Kuna mtu ataenda pale atasample beat, kuna mtu ataenda pale atasample melody, kuna mtu atasample idea, kuna mtu anaweza akamsample yule msanii namna ambavyo anaonekana, muonekano wake, naye akajitengeneza kama yule msanii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kujikuta ndani ya huo upepo wakaondoka watu wengi kupitia ngoma moja.
Okay.
Kwa hiyo Bongo kuna watu ambao walianza na mziki wa piano.
Ndio.
Alafu ngoma zao zikafanya vizuri sana. Ukienda maklabu zinachezwa sana. Kwa hiyo wasanii wengine wakaamini kabisa kwamba
Piano ndo kila kitu.
kumbe piano ndo kila kitu.
Okay.
Umeshanielewa.
Wakasahau upishi mwingine ambao walikuwa wameuanzisha wenyewe.
Wakasahau upishi. Wameuanzisha, umeshanielewa. Wakaanza sasa na wenyewe kupita kama anavyopita huyo msanii.
Yeah. Okay.
Mwisho wa siku ndo hivyo, kila mtu anaona kumbe ukitoa hii ngoma ndo unaenda, kumbe ukitoa ngoma piano ndo unaenda.
Yeah.
Hivyo. Kwa hiyo producer ukimfuata akamwambia nipigie piano, anapiga piano. Producer anamsikiza msanii.
Okay.
Idea uliyokuja nayo anakupigia beat kutokana na idea ambayo umekuja nayo pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa nataka tuswitch kidogo tuhamie katika masuala ya personal issues.
Yeah.
Tuzungumza kuhusu muziki na nini.
Yeah.
As you know, hii hashtag podcast inahusu maisha sasa. Yaani maono yako kuhusu maisha, maono yako ya vitu, experience yako ya maisha ambayo umeweza kuipitia katika maisha yako yote. Niambie kuhusu kitu kimoja. Sisi wanaume tuna tabia fulani hivi ambayo tunayo. Unafikiri kwa nini mwanaume huwa hatoi pesa kwa mwanamke mpaka pale ambapo anapoombwa? Yaani hatunaga ile desturi ya kutoa tu pesa kwamba Fatuma, mimi ni Fatuma labda ni mwanamke wangu, right?
Yeah.
Siwezi tu kumpa package Fatuma kila mwezi, kumpa kiasi kadhaa cha pesa. Ni lazima Fatuma kwanza aniombe pesa ili mimi nimpe. Unafikiri kwa nini tuna mentality hiyo wanaume?
Sasa kama mtu unaishi naye, unampa pesa ya nini?
Ndio.
Kama unaishi naye. Kwa sababu mimi naamini wanasemaga mwanamke na mwanaume ni mwili mmoja.
Ndio.
Kama mnaishi wote, na maana chako chake chake chako.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ile pesa ambayo ipo ni pesa yenu wote, kama iko benki, kama iko ndani, iko sehemu yote, ni pesa yenu wote. Kwa hiyo unachukuaje tena pesa ukamwambia hii ni pesa yako? Wakati mimi naamini kwamba nyinyi wote ni kitu kimoja. Ila mwanamke ambaye hauishi naye, utahitaji kumpa pesa. Na ni pesa imetumika kama kivutio cha kumfanya mwanadada akuelewe labda, au asiwe na asibabaike babaike labda na watu wengine, vitu kama hivyo.
Ndio. So wewe unasema kwamba mwanamke ambaye unakaa naye haupaswi kumpa pesa.
Ya nini? Ni mpaka akwambie mimi na shida.
Ila tu kumpa ile kujiongeza kila mwezi, kumpa labda package yake, labda pocket money fulani hivi unampa.
Ya nini? Haiwezekani, haiwezekani. Mimi najua labda umpe mipango. Kama una mipango, sio pesa.
Ila sio pesa.
Unampa pesa, utampa mara ngapi na ndio mnaishi wote?
Okay.
Yeah.
Ni sawa mwanaume kumwomba hela mwanamke wake?
Yeah.
Au sio kuomba hela kwa mwanamke wako?
Ndio. Ndio.
Ulikuwa na shida gani mpaka kuomba hela?
Nilikuwa nipo town Kariakoo, nataka kununua simu.
Ndio.
Simu ambayo nilikuwa naitaka ilikuwa bajeti yangu ndogo.
Ndio.
Imepelea kidogo hela.
Ndio.
Of course kwamba nilienda Kariakoo na hela ambayo najua naenda kununua simu fulani, lakini nilipofika pale nikakutana na wale washikaji wale mawinga nini, si unajua wale wanangu. Jamaa kaniletea bonge la tambo. Afu kidogo bei yake imeshuka.
Kitonga.
Lakini pamoja na kwamba kitonga bado hela yangu haifikii.
Yeah.
Yaani kama nimeenda na 500,000, Maana yake ile simu ya milioni, lakini jamaa anataka 600,000.
Ndio.
Kwa hiyo nimpelea laki. Yeah, nikamvutia simu wife. Bana wife, una jiwe hapo, kuna tambo hapa la haraka haraka. Kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia nitumie hiyo 100,000 nimpe jamaa. Akanitumia.
So ni fresh tu wanaume kuomba hela kwa wanawake zao.
Kwenye vitu vya msingi kama hicho, kwa sababu kilikuwa kitu cha msingi.
Ila kuomba hela kawaida.
Hapana.
Wanaume kuomba hela kula kwa mwanamke kuna ubaya.
Hapana. Hela kula unamuomba sasa kama ufe na njaa ndugu yangu. Kama unajua mimi mke wangu ana uwezo wa kunisave hicho kitu, unamuomba tu.
Okay.
Yeah.
Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nikiwa na mwanamke ambaye amenizidi kipato, sometimes huwa nasema da, unajua kuna siku atakuja kunidharau kwa sababu ana mawe kuliko mimi.
Yeah.
Wewe uko vipi mwanamke akikuzidi mkwanja?
Hicho kitu watu wengi sana tunakifikiria hivyo, unavyokifikiria tunakuwa tunaogopa, na of course ndio ilivyo, kwa sababu mimi na mshikaji wangu alikuwa anataka kumuoa mtoto wa kitajiri, yani ni mtoto wa kishua kidogo. Sisi tulikuwa tunamwambia yule mshikaji kwamba bwana, ile familia utaiweza wewe?
Ya moto.
Ya moto. Jamaa asema mimi sinataka kuoa. Sitaki kumchezea, kwa hiyo mimi nataka nimuoe kabisa. Mimi nitajaribu.
Ndio.
Sawa, jamaa akaenda kwenye ile familia, akamtuma mshenga, akamwambia bana, mimi nahitaji kukutana na wazazi wa binti. Ya, mshenga akajibia akamwambia siku fulani mwambieni aje. Jamaa siku aliyopangiwa akafika pale na mshenga wake. Alipofika pale na mshenga, akakutana na wazazi wa ule binti, wakamuuliza, bana, wewe ndio unataka kumuoa binti yetu? Akasema ya, ni mimi ndio. Unaitwa nani? Akasema jina lake. Unafanya kazi gani? Akasema mimi ni mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa?
Wakashtuka kidogo.
Wakashtuka kidogo. Mshahara wako? Akasema mshahara wangu mimi nachukua 70,000.
Kwa mwezi.
70,000 kwa mwezi. 70,000 Wakamletea peni na karatasi. Wakamwambia udraft huu mshahara wa 70,000 utatumia tumia vipi na mtoto wetu mpaka uweze kugota ndani ya mwezi upokee mshahara mwingine. Jamaa akachukua peni na karatasi, akaanza kudraft ule mshahara. Sasa kila anapopiga hesabu ule mshahara unaishia tarehe 9.
Yaani kwa tarehe moja mpaka tarehe 9.
Tarehe 9 tu mzee.
Mshahara unakata.
Mshahara umekata.
Ndio maana kwa siku ni kama shilingi 7,000 hivi.
Yeah, kila kipiga hesabu mshahara unaishia tarehe 9.
Ndio.
Akajitahidi kuchekecha chekecha pale, kuchekecha chekecha, mshahara ukaenda mpaka tarehe 14, yani akapiga hesabu za 5,000 per day. Wao wanatumia shilingi 5,000 tu. Ina maana hiyo 5,000 ni hesabu ya kula tu. Isitokee akanunua hata peni. Jue hesabu itakuwa imeharibika.
Hesabu itakuwa imeharibika. Yeah.
Kwa hiyo jamaa alivyoambiwa bana, huu mshahara wako unaishia tarehe 14, hizi siku 16 zilizobakia utaishi vipi na mwanetu?
Ndio.
Na si mwanetu tunahitaji utapumuoa labda tumnunulie na gari. Haya mafuta, hela mafuta itakuwa tunampa sisi kila siku. Basi jamaa akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akaona
Baridi, ngoja nisepe.
ngoja nisepe tu. Akakuta matako akaondoka zake. Yeah.
Kwa jamaa akabeba dharau na mwanamke kakosa.
Kwa mwisho wa siku kweli kuna muda mwingine unapotaka kuoa au unapotaka kuingia kwenye mahusiano ni lazima uangalie mtu wa level zako. Yeah, na ndio hiyo itakuwekea wepesi hata kwenye maisha yako. Ujue mwanamke pia anaweza kawa ni sababu ya kuharibu maisha yako, lakini pia mwanamke inaweza kawa ni sababu ya kufaulu kwenye maisha yako. Kwa sababu mwanamke sisi, kwa mimi binafsi namchukulia kama mwalimu.
Hebu tupe hiyo situation, kwa sababu hata your number one artist Harmonize ni mbovu sana kwenye mapenzi.
Yeah.
Hebu tupe hiyo situation. Mwanamke ni mwalimu kivipi na mwanamke ni anguko kivipi katika maisha yako?
Mwanamke ni mwalimu kama utakuwa unamsikiliza, kwa sababu wanaume wengi ni madikteta. Wanaume wengi ni madikteta kwa sababu mwanamke anaweza akakwambia bana, mimi sitaki uvute sigara.
Ndio.
Unavuta. Mimi sitaki ushushe suruali mlegezo. Unashusha. Mimi sitaki urudi nyumbani saa 7 usiku.
Wewe unarudi.
Unarudi. Kwa hiyo ukiangalia vitu vingi ambavyo anakukataza mwanamke wako ni vile vitu ambavyo kiukweli kiupande mwingine yuko sahihi. Ila sisi wanaume kwa sababu ndo tunatoa hela ya ugali, sometimes unakataa, unabisha. Na hiyo ilinitokea hata mimi pia. Huyu mke wangu ambaye naishi naye, ilikuwa tumepanga kwenye nyumba fulani, sasa chumba cha pili kawa jamaa wanagombana kila siku yeye na mkewe. Kila siku wanagombana. Na ukiangalia huyo jamaa amenizidi umri mimi, hata wife wake pia amemzidi umri wife wangu. Jamaa akaniuliza, wewe unaishije na mke wako? Nikamwambia mimi sio dikteta. Mimi kuna vitu navitumia bro.
Lakini nikirudi nyumbani mpaka washikaji wananishangaa. Naweza kawa nimemoko tu, lakini nitatafuta babrish, nitatafuta kitunguu saumu, nitatafuta ili mradi nikifika nyumbani asisikie kitu chochote.
Harufu inakata kabisa.
Kila kitu kinakata.
That's noma hiyo mzee wangu.
Mpaka washikaji, mwanangu umekamatwa na mke wako, unamuogopa sana mke wako. Lakini simuogopi mke wangu, namheshimu.
Kwa sababu ni mwalimu wa maisha yako.
Ni mwalimu wa maisha yangu. Mwanamke hawezi kukataza kitu kibaya hata siku moja.
Wewe kweli?
Hawezi. Yaani kukataza kitu kizuri no kibaya. Kitu kizuri, yani kwamba nguo inakupendeza alafu ya kukataze, haiwezekani.
Okay.
Ukiona kitu mwanamke anakuambia hiki hakikufai, chunguza mara mbili mbili, utakuta hicho kitu kweli kina shida nawe.
So wanawake ni walimu.
Ya, ni walimu kabisa.
Walifanya kuhusu anguko, umesema mwanamke anaweza kukunyanyua na kukuangusha.
Ya, yani kuna mwanamke mwingine sasa unakuwa wewe tu ndo umempenda, lakini yeye hajakupenda.
Hana story na wewe.
Hana story na wewe. Kwa hiyo yupo kwako kwa maslahi fulani, otherwise una hela au kuna vitu ambavyo unaweza kuafford kwenye maisha yake na nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mwanamke kama huyo ukiwa naye ni rahisi sana kuanguka.
Unapitia anguko fulani hivi yani.
Ya, kwa sababu atakustress, anaweza akatembea na mtu mwingine, labda hata mshikaji wako, hata nini, umeshanielewa. Kwa hiyo unaweza kujikuta umechukua maamuzi magumu, ukajikuta unaenda jela au unagombana na familia ya baadhi ya watu mtaani uelewani nao, umeshanielewa. Ya, kwenye engo hiyo sasa. Kwa hiyo wanawake, ndio maana nasema wanawake natakiwa tumtafute mwanamke ambaye wa level zako. Iwe kwenye uzuri, iwe kwenye kipato, iwe kwenye nini. Ya.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tujikaze, kiume tutafute hela.
Tujikaze.
Kuzidiwa hela sio vizuri na wanawake.
Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri sana.
Okay. Sawa. Ukionana na ex wako mara ya kwanza, yani yule ex ambaye alikuumizaga mara nyingi ukionana naye yani, ni kauli gani ambazo huwa unapenda kuzitumia kimoyo moyo? For me, nikiona na ex wangu mara ya kwanza, ukasema ah, ningekuwa na yule binti sasa hivi ningekuwa nishachanganyikiwa pengine. Wewe ukikutana na ex wako kwa mara ya kwanza, yani ukutana naye tu ile ex yako ambaye alikuumiza, ni mentality gani ambazo unakuwa nazo katika akili yako?
Sasa mimi nafikiri labda Mwenyezi Mungu amenijalia hicho kipawa cha experience ya namna ya kuishi na wanawake. Yaani mimi sijapata maumivu makali sana kwenye masuala ya mahusiano.
Okay.
Yeah.
Ni kipawa hicho, kipaji I mean.
Hicho ni kipaji, ni kwa sababu najua mtu wa kuishi naye, najua mtu ambaye ananifaa.
Okay.
Iko pia ni kipaji, yeah.
Okay.
Mtu mwingine hajui mtu ambaye anamfaa, anakuwa na mwanamke kwa sababu ni mzuri, labda ana shape na nini, unajua, lakini bila kujua kabisa kwamba huyu mwanamke na mimi hatuendani, has match, yeah.
Hatuendani. Okay.
Kwa hiyo mimi na kipawa hicho. Kwa hiyo hata wanawake ambao nimeachana nao 90% bro, mimi ndo nimewazingua.
Huo ndo
Mimi ndo shida.
na wivu hiyo.
Mimi ndo shida.
Wivu au gubu?
Mara nyingi inakuwa tu mawivu labda, unajua ile katika zile age zile za makuaji zile unajikuta bado hujamaliza baadhi ya vitu na nini, umeshanielewa.
Yeah. Mambo yanakuwa ni mengi.
Mambo yanakuwa ni mengi, umeshanielewa. Kwa hiyo unakuta mpaka mwanamke anachoka, mnabwagana na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Ama kujisapia zake.
Yeah, anaamua kujisepia vya, yeah.
Okay. I understand. Wewe miongoni mwa watu ambao unaruhusu washikaji zako wawe na namba ya mwanamke wako. Kwa maana emergency ikitokea nini, hii ndio itakuwa mtu wa kwanza kupigiwa.
Siruhusu, lakini kuna muda inabidi. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi sometimes kama hivyo ninavyokuambia, nipo kazini, siku nyingine niko nyumbani, sijatokea ofisini, wananipigia simu hawanipati, wanatafuta namba ya mtu wangu wa karibu, wanampigia.
Okay.
Yeah. Kwa sababu pia wanamjua.
Kuna mshikaji wako? Okay.
Yeah.
Hakuna mshikaji ambaye aliruhusu mazoea na mwanamke wako akataka kukuzunguka kidogo hivi? Miaka uko way back huko.
Hiyo ipo mzee. Hiyo ipo.
Yaani anakukanda kwamba abi atakupa nini wewe?
Sema tu
Maisha yake anayajua.
hiyo ipo. Sema nini? Kinachonisaidia mimi ndo kama nilivyokuambia, wanawake zangu mimi wengi wananiona mimi kama Chris Brown. Yaani mimi ni Chris Brown wao.
Rudia. Wanawake zako.
90%
Wewe ni star kwenye mapenzi yenu yani.
kwenye mapenzi yetu.
Okay.
Kwa hiyo sio rahisi sana kumdanganya akaja kwako. Kwa sababu yeye anakuta 90% yeye anakuta ndo ananipenda zaidi kuliko mimi ninavyomuelewa yeye.
Okay. Na huo unaona wapi mwanamke akupende sana?
Si ndio kama hivyo unatafuta mwanamke wa level zangu, yaani unatafuta mwanamke ambaye unajua huyu nitamcontrol.
Okay.
Yeah, huyu nitamcontrol. Lakini ukitafuta mwanamke ambaye wa mjini huwezi kumcontrol. Mazito atakukuta.
Utakula za kichwa.
Yeah, mazito atakukuta tu.
Okay. Nice vizuri.
Yeah, lakini wanawake zangu wengi naangalia na muangalia najua huyu naweza kumcontrol kabisa. Yeah.
Okay.
Yeah.
So Abi, nataka tumalize na haya maswali matatu ya mwisho. Okay, wewe ni Chris Brown. Kwa mashemeji zangu wote ni Chris Brown.
Yeah.
Okay, silipingi hilo. By the way, ni jambo zuri sana kutamba katika empire yako wewe mwenyewe binafsi, au sio?
Yeah. Yeah.
Jambo zuri.
Kwa unavyojiona sasa hivi hapa Abi Kubanga, unavyojiona sasa hivi hapa, una uwezo wa kuoa wanawake wawili?
Yeah. Bado sina huo uwezo.
Kwa nini?
Kipato changu pia.
Okay.
Kumaintain wanawake wawili mzee wangu sio mchezo.
Okay.
Kipato na busara. Inabidi uwe mtu ambaye una busara sana.
Kumaintain wanawake wawili.
Sana sana. La sivyo hauwezi kutoboa hata mwezi bro. Kwa sababu kuna watu wana kipato lakini pia hawawezi kuishi na wanawake wawili kwa sababu ya hicho kitu wamekikosa.
Okay.
Yaani busara kwenye mahusiano wameikosa.
Okay.
Yeah. Ukikosa busara, ukikosa kitu ambacho nimekuambia kingine nini?
Busara na kipato.
Yeah, ukiachana busara na kipato pia, yani inatakiwa uwe ni mtu ambaye unamsikiliza sana mwanamke. Sasa watu wengi hawasikilizi wanawake zao. Huwezi kuishi na wanawake wawili kama huwezi kuwasikiliza wanawake zako.
Okay, ni changamoto inakuwa.
Ni changamoto sana. Kwa hiyo inatakiwa umaintain, huyu akipata hiki na huyu unajua anapata kile kile, huyu akifanya hivi na yule unajua akisha anafanya vile vile. Yaani usiwe na upendeleo, uwe na busara. Labda unaweza ikatokea siku umefika nyumbani umechelewa, labda unapanga huku nalala siku mbili, kuna lala siku mbili, ikatokea huku umelala siku tatu, namna ukarudi nyumbani kule ukakuta kuna tofauti kidogo, si lazima mke wako atakumind. Yeah. Kwa hiyo akisha kumind kuna namna ambavyo inatakiwa ujishushe, ukubali kwamba mimi nimefanya makosa na nini na vitu kama hivyo. Sasa wanaume wengi madikteta, kwa sababu yeye ndo analeta ugali. Ah, bana nani bana, hujui bana, mimi nilikuwa kwa mwenzako bana. Haitakiwi ujibu hivyo, inatakiwa calm down, ukubali matokeo kwamba mimi nimekosa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bado maswali mawili ya mwisho. Ila kiume zaidi. Kiwango cha mwanaume kubadilisha nguo zake za ndani ni muda gani? Yaani ile tuzungumze kabla hujaoa nini, yani kile kiwango sasa cha wanaume ambacho hiki ni standard, hataki kuvuka hivi, hataki kuwa chini ya hapa.
Ni siku moja mimi binafsi.
Toka zamani, tuzungumzie zamani Abi.
Yeah, mimi asa kuzungumzia zamani sana nilikuwa nategemea wazee.
Yaani uko shule, uko nini?
Kwa hata nguo zangu za ndani hazikuwa nyingi.
Yaani box kwa change baada ya muda gani?
Zamani nilikuwa nakaa hata siku mbili mzee, hata wiki naweza nikakaa nao nikaburuza wiki mzima boxer hiyo hiyo. Lakini sasa hivi ipo kwa wanaume.
Na ipo kwa wanaume wengi.
Ujue hata umaridadi kwa mtoto wa kiume una level.
Ndio.
Yaani ukiwa too much sana, yani ukiwa smart kupitiliza pia ina shida yake.
Unaweza kuleta mushkeli.
Yeah, mtoto wa kiume anakuwa smart lakini kwa level fulani.
Okay.
Yeah, inatakiwa uwe kama mtoto wa kiume. Kuna siku ndevu unatakiwa uziache tu umezisahau.
Huo ndio maridadi wa mwanaume.
Kwa sababu mwanaume si uko busy, wewe unatafuta, kwa hiyo huwezi kuwa unakumbuka saluni tu muda wote.
Ndio. Ndio.
Yeah, kuna muda ambao unatakiwa uende saluni, ndio huo muda ambao unatakiwa ukapige kazi.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mwanaume pia usafi, umaridadi una level zake. Kuna muda lazima utajisahau kama mwanaume, lakini ukishaona mwanaume hawezi kujisahau, yani muda wote yuko smart, hapo kuna shido.
Kuna shida.
Hapo kuna shido mzee wangu. Hata uwe star, hata uwe nani, kuna muda utakuwa tu, yani wanaume wako utaplay part kama mwanaume tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, swali la mwisho. Hii mentality wanaume sisi tumepata wapi? Once anapokuja shemeji home, ndio ghetto siku ile inakuwa safi, ndio mashuka yanafuliwa siku hiyo hiyo mapema, utapiga mswaki vizuri yani kuliko siku zote yani.
Yeah.
Hii mentality wanaume tumeitoleaga wapi yani? Hatu kama ni automatic tunayo hivi yani by nature, yani unajikuta tu siku baby inakuja yani iko chumba kama kuna panya alikuwa anakaa humo, siku hiyo anahamisha makazi.
Yeah, ni kweli kwa sababu anakuja mgeni na yule mgeni anayekuja kwa upande wetu sisi anakuwa ni special sana. Yeah, hutaki ajue mapema mazingira yako. Umeshaelewa? Sasa ili asijue mapema mazingira yako ni lazima utaandaa hivyo vitu.
Okay.
Umeshanielewa? Ya, asijue kama wewe ni mchafu, asijue kama wewe labda uko hivi, asijue kama wewe labda unaishi kibanda ambacho kinavuja na nini. Lazima utalipia, utafanya vitu fulani hivi ambavyo akija akute smart.
Okay.
Umeshanielewa? Ya. Hii ni mentality ambayo ujue unaweza nikakuuliza swali moja. Kwa nini kitanda tunaweka ukutani? Kila mtu kitanda ukutani anaweka ukutani.
Sababu ukipinduka kidogo hivyo unaegemea hivyo unajua. Na hata mtoto analazaga upande ambao una ukuta.
Yeah. Kwa nini ukitaka kukata kachumbari unaanza na kitunguu?
Unajua kuna vitu tumelisishwa. Hiyo tumelisishwa. Lakini mimi sometimes nakataga na karoti, naanzaga karoti, hoho, nyanya wakati mwingine.
Chupa ya chai ikivunjika unageuza kuwa kopo la chumvi.
Asisi ndio kuna mama hiyo, mimi nakutana nayo kwetu tulikuwa hamna hiyo kwetu hiyo. Yeye anazisikia hizo mentality.
Yaani hivyo vitu ni automatically tu viko hivyo mzee wangu.
Okay. Okay, sawa.
Hivyo vitu ni
Abi, mimi nakushukuru time yako. Una chochote cha kuambia Watanzania maybe kama unafanya biashara?
Yeah, ndio kitu cha msingi sana ya.
Harmonize,
Mimi namsupport Harmonize, lakini pia nafanya biashara za car accessories, kwa hiyo karibuni sana Sinza kwa Remi. Muje kunisupport, tuje kubadilishana mawazo, kubadilishana idea kama hivi tunavyobadilishana wewe hapa. Yeah, ni vitu vizuri ya.
Okay, by the way, karibu bana Lokoma TV, Lokoma Radio.
Haina noma, haina noma.
How do you feel kuwa hapa siku ya leo?
Ah, I'm feeling good.
Unaonaje studio yetu?
Kinyamwezi sana, pamepoa sana.
Tumetisha.
Kwanza hapa nasikia baridi, AC ya maana.
Mambo ya Empire Lokoma.
Ah, Empire Lokoma imeua sana.
Okay, by the way, pia tuna tamthilia yetu inaitwa Yoranda. Inaruka DStv. One of the best series. Comment zimekuwa nyingi sana. Unajua kuna wanawake wapambanaji sana. Ila sisi wanaume kuna muda tunakuwa tunakwamisha wanawake.
Yeah. Hivi mimi siwezi kufanya movie?
Unaweza, why not?
Basi nifanye mchakato na mimi niingie kwenye hiyo series mzee.
Sasa uzuri wa Empire Lokoma ukiwa na talent, sisi tunaangalia vipaji.
Yeah.
Uzuri uwezo. Yaani sisi hatunaga zile kona kona janja janja sijui toa hela ndo upite wapi.
Hivi kwenye movie hata ile kufungua gate na yenyewe pia ni talent, lazima uwe na talent fulani.
Yeah, of course, lazima ujue kuigiza.
Mambo ya kakaangu Steve Nyerere.
Sema wewe tutakutafutia sini, tutaongea na watu wahusika na movie hapo ofisini kwa sababu tupo categories tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Waangalie kipaji chako, unafaa sana kuwa msemaji wa mtu. Kuna wapambe kwenye zile scene, yani tajiri kabla hajaongea kuna mtu, wewe nani wewe?
Yeah. Kwa hiyo mimi kuwa tajiri kwenye movie.
Utakaribia. Tajiri utakuwa unaongea sana tajiri. Alafu matajiri hawataki kuzungumza.
Yeah, of course.
By the way, Abi bana, karibu sana.
Haina noma mwanangu, alafu nashukuru sana.
Sawa bana, I hope utakuwa umeenjoy hashtag podcast ya leo. Tunazungumza kuhusu maisha, mahusiano, utafutaji, vitu mbalimbali. So karibu sana. Next tutakuwa na nani? Basi usiache kuswitch na kusubscribe pale kwenye Lokoma TV katika YouTube pamoja na Instagram kupata vipande mbalimbali ili mradi tupate kujifunza na kuenjoy. Karibu, mimi naitwa Kasamalo, behind the camera, mnyama wa siku zote, Icon.